Fredrick Bundala almaarufu Skywalker alizaliwa mnamo mosi mwaka 1982 katika taifa la Tanzania. Umaarufu wake umetokana na uandishi pamoja na utangazaji, jambo lililotokana na kufanya kazi katika mashirika makubwa ya uandishi wa habari. Bundala ni msomi aliyesomea chuo kikuu cha St. Augustine. Bundala pia ni mkurugenzi mkuu wa runinga ya mtandaoni inayofahamika kama Simulizi na Sauti, iliyoliteka soko la kimataifa katika mataifa kama Tanzania, Kenya, Uganda na Sudan Kusini. Kwa upande wa dini, Bundala ni Mkristo, jambo analolitilia maanani zaidi katika maisha yake. Fredrick Bundala ameoa mke anayefahamika kama Baby Lachman, ndoa aliyoifunga mnamo mwaka 2012 na hadi sasa bado ndiye mke wake wa ndoa. Familia ya Bundala ipo na jumla ya watu wanne ikijumuisha baba, mama na watoto wawili. Katika maisha yake ya kazi aliwahi kufanya kazi na stesheni nne za Kitanzania ikiwemo Bongo 5, Dizzim Online, Radio Free Africa na Victoria FM inayopatikana Musoma. Kuanzishwa kwa Simulizi na Sauti ni ujio mzuri na jambo lililojenga na kuwajuvya watu wengi matukio mbalimbali yanapojiri. Bingwa huyu aliwahi kukabidhiwa tuzo mbalimbali ikiwemo Best Media Personality of the Year Africa Arts Entertainment Award 2023 na Best Digital Journalist Awards iliyotolewa na The Tanzania Digital Awards May 2024. Na hiyo ndiyo historia fupi ya Fredrick Bundala ama mkurugenzi mkuu wa Simulizi na Sauti.